Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni ndugu zangu, bila kusahau kuhusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama anwani ya hutuba yetu ya leo, bado tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumo katika kumi la pili tutakayoyazungumzia fadhilatu saumi wama yataallaqu bih. Tutazungumzia ubora wa saumu na yale ambayo yanayofungamana na saumu, miongoni mwa matendo mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama wametusisitiza tuyafanye hayo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia mlango kutueleza kwamba ibada hii ya saumu ni ibada kongwe. Alipotueleza katika aya maarufu sura ya pili, Suratul Baqara, aya 182, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'idatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tafsiri ni kwamba sisi waumini Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ametunyanyua. Kwa siyaki ya aya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuita sisi kwa jina la waumini. Lakini pia kilugha ametumia aliyau harfu nidai li ta'zimi. Amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wale ambao wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi wale ambao wameamini siku ya mwisho. Aliyau harfu nidai litazimi, tofauti na kule alikotumia Mwenyezi Mungu qul ya ayyuhal kafirun, wanasema watu wa balagha aliyau harfu nidai litahqiri, pale Mwenyezi Mungu amewashushia heshima. Lakini waumini Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, kumefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama kulivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mfikie daraja la kuwacha Mungu. La'allakum tattaquna, ili mfikie daraja la kuyaepuka maasi. Kwani ataqwa, takwa ina maana ndefu, lakini kwa ufupi ataqwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa ni kuyatekeleza yale yote maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia Kuyaacha yale yote makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutaona ndugu zangu Waislamu, kumbe lengo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea sisi umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ibada hii ya saumu ni kutaka sisi kutupandisha daraja, tufikie daraja la kuwa sisi wacha Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyaman ma'dudat, ya kwamba hii saumu ni ayyama ma'dudat, ni masiku machache, siku chache ambazo zinazohesabika. Kasema faman kana minkum maridha, ama yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, ama yupo safarini. Na hapa watu wa balagha wanasema kuna ijaz bihathi kalimatin wahidatin, kwa maana faman kana minkum maridha au ala safarin fa aftara, hili neno ndilo lililoondoka hapo. Ili ukitaka kutafsiri vizuri lazima uliweke hilo neno ambalo limeondolewa hapo ili tafsiri ikae vizuri. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa aftara fa'idatun min ayamin ukhar, ama yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, ama yupo safarini, safari ya halali. Imamu al-Qurtubi ameyazungumza mengi sana katika Al-Jami'u li Ahkami al-Qur'ani. Safari zenyewe kuna safari zile ambazo ni nzuri za ibada, lakini safari za maasi hazikubaliki. Kwa maana mtu amekwenda kwa ajili ya kufanya mambo ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu hawezi kuingia katika nafasi hii. Kwa hiyo faman kana minkum maridhan au ala safarin, yule ambaye atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa ama yupo safarini akafungua, kwa maana akala mchana, faidatu min ayamin ukhar, huyu atakuja kulipa katika siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaweza kufunga lakini kwa mashaka mazito, hawa ni wale wazee vikongwe. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wengine kama Jalaludini akakadiria la wa ala alladhina la yutiqunahu, na ni juu ya wale ambao hawawezi kufunga, ni wazee vikongwe. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, hawa watatoa fidia, kwa maana kulisha maskini kila siku kibaba kimoja, fidyatun ta'amu miskin, na kile kibaba ni gramu 600. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa maana tukichukua gramu 500 itakuwa ni nusu, na gramu 250, kwa maana gramu 250 ndio nusu na robo, lakini kwa uchache tunasema nusu na robo. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sasa faman tatawwa khairan fahuwa khairul la, ama yule ambaye, ama wale ambao watakaotoa zaidi, mtu akaamua kulisha zaidi, kumtolea mzee wake zaidi ya gramu hiyo 600, akatoa kilo moja ama kilo mbili kumlisha maskini, fahuwa khairul la, ni bora kwa wao, ni bora kwake. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, na kufunga ni bora ikiwa ninyi mnajua. Na ilikuwa hapo mwanzo ya kwamba hata wale ambao wana uwezo wa kufunga lakini wana khiari, ima wafunge ama walishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, kwa maana na kufunga ni bora kwenu ninyi ikiwa mnajua. Kwa hiyo wale wakina mama wajawazito na wale wakina mama ambao ni wenye kunyonyesha, hawa wakila mchana hawa watakuja kulipa katika siku zinazokuja. Lakini kama watakuwa wamekula mchana kwa kuogopea nafsi zao, ndiyo watakuja kulipa saumu ile katika siku ambazo walizokula mchana. Lakini kama watakuwa walikula mchana kwa kuogopea wale watoto, mama ananyonyesha akahisi mtoto atapata madhara, ama mama mjamzito akahisi mtoto atapata madhara, basi huyu atakuja kulipa, lakini pia atakuja kutoa fidiatun, atakuja kutoa fidia kwa siku moja katika zile siku ambazo walizofungua kumlisha maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametupendelea sana sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ni umma ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na miaka 70. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mwezi huu mtukufu. Kuna ibada nyingi na kuna mambo mengi yanapatikana ndani ya mwezi huu, hususan Lailatul Qadri ambayo ni khairu min alfi shahri. Kuna usiku wa Lailatul Qadri ambao ni bora kuliko kufanya ibada miezi 1000. Tuache huko ndugu zangu Waislamu, bado tuguse katika uchamungu. Ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala lengo lake alikusudia sisi sote tuwe wacha Mungu, na tukiwa wacha Mungu dunia itakuwa na amani, dunia itakuwa tulivu, kwani haya yote yanayotokea kwa sababu sisi wanadamu tumeacha njia ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika aya nyingine. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wale ambao wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi wale ambao wameamini siku ya Kiyama, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, ogopeni adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na angalie mwanadamu yale anayoyatanguliza kwa ajili ya kesho yake. Tunazungumzia takwa, kumcha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wale ambao wamemwamini Allah, mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini akasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na aangalie mwanadamu yale anayoyatanguliza kwa ajili ya kesho yake. Kama anatanguliza maovu aache, abadilike, atangulize mema. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Wanasema hapa imetajwa nafsi, lakini kibalagha wanasema kuna almajazul mursalu, alaka yake ni dhikru juz'i biiradatil kulli. Imetajwa nafsi, lakini kusudio ni mwanadamu mwenyewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameitaja nafsi? Hatuhami katika hutuba, tupo katika uchamungu, lakini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun. Aangalie mwanadamu, lakini ametaja nafsi. Kwa nini imetajwa nafsi? Nafsi ndiyo kivutio, nafsi ndiyo kishawishi. Leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mashaitani wamefungwa, lakini utashangaa watu leo wapo ambao baadhi wanafanya maovu. Kwa nini? Na mashaitani wamefungwa kwa sababu nafsi zao zinawapelekea kuyafanya hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio maana akaitaja nafsi. Na Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, Qurani inamsajili alisema, wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Anasema mimi siitakasi nafsi yangu, kwani nafsi hii inaamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya rehma. Ndio tunasema yatawabu tub alaina warhamna wanzuru ilaina. Ina maana tukiomba rehma tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziokoe nafsi zetu. Kwa hiyo hii nafsi hii ndiyo ambayo inayomchochea mwanadamu anafikia kufanya maasi. Leo mwanadamu kisichokuwa chake kinakuwa chake, yupo tayari kuiba, yupo tayari kudhulumu, yupo tayari kufanya ufisadi, yupo tayari kumchukua mke wa mtu, wala haoni ubaya. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, aangalie mwanadamu yale anayoyatanguliza kwa ajili ya kesho yake.
Na Ibn Jariri Tabari katika tafsiri yake amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia hapa ma qaddamat lighad, akasema kesho, siku ya Kiyama. Allah amesema kesho. Amesema Ibn Jariri ya kwamba kila kile ambacho kinachokuja basi kipo karibu, kila kinachokuja kipo karibu. Tunaambiwa siku ya mwisho inakuja, basi ipo karibu. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema watanzuru nafsun ma qaddamat lighad, akasema tena wattaqullah, kwa kuonesha takwa ni jambo zito, sio jambo dogo, lazima tujipinde. Takwa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akairudia tena mara mbili, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ilikuwa inatosha hiyo. Waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad, akarudia tena mara pili wattaqullah. Watu wa balagha wanasema al-itnabu, Allah amerefusha maneno al-itnabu wa huwa bastul kalami ligharadhi, ni kuyarefusha maneno lakini kwa malengo. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha mara ya kwanza, watanzuru nafsu ma qaddamat lighad, akasema tena wattaqullaha mara mbili. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayoyafanya, yale ya kheri mnayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua, na yale ya shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una ofa nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man taqarraba fihi bi khaslati min alkhairi kana kaman ada faridha, mtu akijiweka karibu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali swala ya suna, akaswali swala ya suna, kana kaman ada faridha, anakuwa ni sawa kama kwamba ameswali swala ya faradhi. Waman ada faridhatan kana kaman ada 70 faridhatan fima siwahu, na mtu akiswali faradhi moja anakuwa ni sawa ameswali faradhi 70 katika mwezi usiokuwa huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaswali aljumaa moja leo ni sawasawa na aljumaa 70 katika miezi iliyopita. Mwezi gani ambao tunaweza tukafikia daraja la kuwa wacha Mungu? Hatuwezi tukafikia isipokuwa ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tueleze hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye anatutakia kheri na kutueleza kheri zipo nyingi. Falyatanafasil mutanafisuna, washindane wale wenye kushindana, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni matendo ambayo yatakayokusababisheni mpate msamaha utokao kwa Mola wenu, lakini wa janna. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya min abwabil janna ya Abdallah hadha khairu. Abu Huraira radhiyallahu anhu naye anaitwa Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausiyu. Abu Huraira ni katika maswahaba ambao waliopokea hadithi nyingi sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi ametusimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man anfaqa zawjaini fi sabilillah nudiya min abwabil janna, yule ambaye atakayetoa zaujaini, akatoa vitu viwili, akatoa vitu pea. Na katika njia nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa wama zaujani, akasema zaujani, mtu huyu atoe ima ametoa farasi wawili, ngamia wawili, ama swala ameswali mara mbili, ama sadaka ametoa mara ya kwanza akarudia tena mara ya pili. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusudia kwamba matendo haya yawe mengi kwa Muislamu, asitegemee jambo moja tu. Man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya min abwabil janna, yule ambaye atakayetoa vitu viwili katika njia ya Allah, Nudiya min abwabi janna, huyu ataitwa katika milango ya pepo. Ya Abdallah hadha khairu, ataitwa ewe mja wa Allah, hizi hapa ni khairi, hizi hapa ni khairi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, faman kana min ahli salah du'iya min babi salah, ama yule ambaye atakayekuwa ni katika ahlu swala, wale waswaliji ambao waliokuwa katika dunia hii wanaswali swala tano kwa wakati, hawazipuuzii swala zao. Faman kana min ahli swala du'iya min babi swala, yule ambaye atakayekuwa ni katika watu wa swala ataitwa katika mlango wa swala, kwani swala nayo inahitaji hutuba yake. As-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yule atakayesimamisha swala atakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama din, na yule ambaye atakayeacha swala atakuwa amevunja dini. Iweje leo watu wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini wakawa hawaswali? Kwa hiyo hakuna maelezo yoyote ambayo yatakayompa nafasi yule ambaye haswali katika Uislamu. Wale ambao wanaofunga wanatakiwa waswali, wala swala hizi sio za mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani, swala ya Idi mpaka Idi. Tunatakiwa sisi kama Waislamu tudumu katika swala, tudumu katika swala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman kana min ahli salati, ama yule ambaye atakayekuwa katika watu wa swala, du'iya min babi swala, huyu ataitwa katika mlango wa swala, aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwao. Waman kana min ahli jihadi, na yule ambaye atakayekuwa ni katika watu wa jihadi, ima alikuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama alikuwa katika jihadi yetu ya sasa, jihadi ya kujitolea, jihadi ya nafsi, kupambana kuisukuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini haiwezi kwenda bila ya kutoa. Akatoa juhudi. Waman kana min ahli jihadi du'iya min babi jihadi, huyu pia na yeye ataitwa katika mlango wa jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman kana min ahli siyami du'iya min babi rayani, na yule ambaye atakayekuwa ni katika wafungaji. Sasa mahalu shahidi, sehemu tulionayo sasa, waman kana min ahli siyami du'iya min babi rayani, huyu ataitwa katika mlango wa Rayani. Mlango wa Rayani ambao ni mlango Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka kwa ajili ya wale wafungaji tu, na wakiingia hapo mlango huo unafungwa, hatoingia mwingine isipokuwa wafungaji. Du'iya min babi rayani. Waman kana min ahli sadaqa, na yule ambaye atakayekuwa ni katika watu wa sadaqa, watu watoaji, watu watoaji, du'iya min babi sadaqa, huyu ataitwa katika mlango wa sadaqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mlango wa kwanza wa swala utakuwa na watu wao, mlango wa pili jihadi utakuwa na watu wao, mlango wa tatu rayani wa saumu watu wake wapo, mlango wa nne wa sadaqa du'iya min babi sadaqa. Sasa alikuwepo Abu Bakari radhiallahu anhu akasema, likamshangaza hilo, lakini naye akauliza akasema, ya Rasulullah, bi abi anta wa umi ma ala man du'iya min tilka al-abwabi min darura. Sayyidina Abu Bakari akasema, bi abi anta wa umi ya Rasulullah, ninakutolea fidia baba yangu na mama yangu. Kama itabidi limetokea jambo, ikabidi mtu amtoe fidia baba yake na mama yake ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akombolewe. Sayyidina Abu Bakari ni Siddiq radhiallahu anhu anasema, nipo tayari kumtoa baba yangu na mama yangu fidia. Ina maana haya ni maneno ya kumnyanyua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma ala man du'iya min tilka alabwabi min dharura, hakuna katika hawa watakaoitwa katika milango hii min dharura. Qala almufassiruna, wamesema almufassiruna, na kitabu kinaitwa Nuzhatul Muttaqin ni sharhu ya Riyadhus Salihin, sharhu ya Riyadhus Salihin.
Ma ala man du'iya min tilka alabwab min dharura, hakuna wale ambao watakaoitwa katika milango hii watakuwa hawana hasara. Neno min dharura ay min naqsin wa khasaratin, watakuwa hawana hasara wala hawana upungufu, kwani lengo ni kila mtu aende akaingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliyoingia katika mlango wa swala hana hasara, aliyoingia katika mlango wa jihadi hana hasara, aliyoingia katika mlango wa sadaka hana hasara. Sasa Abubakar anasema ma ala man du'iya min tilka alabwabi min dharura hal yud'a ahadun min tilka alabwabi kulliha. Swali anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal du'iya ahadun, hivi anaweza akaitwa mtu min tilka alabwabi kulliha, katika milango yote akaitwa mtu mmoja? Yani mtu mmoja aitwe katika mlango wa swala, mtu mmoja aitwe katika mlango wa jihadi, mtu mmoja aitwe katika mlango wa saumu arrayan, mtu mmoja aitwe katika mlango wa sadaqa. Hal yud'a ahadu min tilka alabwabi kulliha? Anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi anaweza mtu akaitwa katika milango yote? Qala na'am wa arju an takuna minhum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, na nina uhakika na wewe utakuwa miongoni mwao. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa arju, na anaposema wa arju, watu wa lugha muda hautoshi, sio ile ya kutaraji, ni ya uhakika. Wa arju an takuna minhum, kwa maana mimi ninataraji wewe Abu Bakari na wewe utakuwa ni miongoni mwa hao. Yani utaitwa katika mlango wa swala, mlango wa jihadi utaitwa, mlango wa saumu utaitwa, mlango wa sadaka utaitwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote tunafundishwa sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbali mbali sana. Kila mtu anaweza akafanya matendo lakini hajui ni katika matendo gani ama ni vitendo gani ambavyo vitakavyompatisha radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na una fadhila nyingi sana. Una fadhila nyingi sana. Ni mwezi ambao sisi tunatakiwa tuwe karibu sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuweza kutubu madhambi yetu. Lakini mwezi huu faida ukiondoka, tuhakikishe insha Allahu Taala tumekuwa wacha Mungu. Lakini kama mwezi utaondoka, yule aliyekuwa anaiba bado anaiba, yule alikuwa anafanya utapeli kwa wenzake bado ni tapeli, yule aliyekuwa ni kiwembe bado anafanya majambo yake, mambo ya uzinzi bado anaendelea. Kama alifunga saumu hiyo haikumsaidia chochote, kwani lengo la saumu ni kututoa sisi katika hali hizi tulizonazo na kuweza kutusogeza mbele tufikie kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd. Zangu Waislamu, ninakusieni tena mara ya pili bila ya kusahau kuhusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila nyingi.
Sikwambii kusoma Qur'ani, sikwambii kusoma Qur'ani, sikwambii qiyamu laili, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali zote hizi lengo zitunyanyue sisi, zitufikishe katika uchamungu. Lakini pia ibada ambazo ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea saumu ni nyingi mno, lakini muda hautoshi. Tuchukue hadithi moja ya Abu Umama. An Abi Umama radhiyallahu anhu, Abu Umama ametusimulia, an Abi Umama qala qultu ya Rasulullah. Abu Umama anasema nilisema, nilimuuliza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, murni biamalin. Alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niamrishe amali ambayo nitakayoifanya nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka mno. Murni biamalin, niamrishe amali, niamrishe matendo mema kama yapo, nieleweshe, niyafahamu. Abu Umama, murni biamalin. Qala alayka bisawmi fa innahu la idla la. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jilazimishe na saumu, kwani hiyo saumu hakuna ibada inayolingana na hiyo saumu. Lakini Abu Umama akaona kwamba lile swali lilikuwa la kwanza, kwa maana mara ya kwanza alisema murni biamali, niamrishe mimi nifanye matendo ya kheri. Mtume akasema alaika bisawmi fa innahu la idla la, wewe jilazimishe, tunafunga tu, hii funga hakuna ibada inayolingana na hiyo saumu. Abu Umama akahisi labda pengine labda kuna ibada nyingine hapa, ngoja nimuulize tena swali la pili. Qultu ya Rasulallahi murni biamali, nikasema tena, ewe mjumbe wa Allah, niamrishe mimi tena nifanye amali gani ambayo nitakayopata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alayka bisawmi fa innahu la idla la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jilazimishe tena na saumu tu, kwani saumu hakuna ibada inayolingana na hiyo saumu. Qultu ya Rasulallah murni biamali. Abu Umama akasema tena mara ya tatu, ewe mjumbe wa Allah, murni biamali, niamrishe mimi nifanye matendo haya ya kheri nipate pepo ya Allah. Qala alayka bisawmi fa innahu la mithla lahu. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Khuzaima wal Hakim. Mara ya tatu Mtume anasema alaika bisawmi, jilazimishe na saumu, fa innahu la mithla lahu, hii saumu hakuna ibada inayolingana inayofanana na saumu. Kwa hiyo leo hata nikizungumza kadiri ya kuzungumza, kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye ndiye mwalimu wetu, anasema alaika bisawmi fa innahu la mithla la, saumu haina mfano tena. Rawahu Nasai, amepokea Imamu Nasai hadithi 2222 Sunanu Nasai. Ndugu zangu Waislamu, tuipokee ibada hii ya saumu, tuikubali, kwani tukiipokea imana wa ihtisaban, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutasamehewa madhambi yetu, na tukisamehewa madhambi yetu tutakuwa tumefuzu, tutakuwa tumeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi zipo nyingi, lakini kwa uchache tutosheke na haya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nizungumzie kimukhtasari. Mwezi huu wa Ramadhani ndiyo katika mwezi ambao vita vya jihadi vilitokea, lakini lengo maswahaba walikuwa 313. Kwa nini walikuwa 313? Walikuwa 313 na wale ambao hawakuwa Waislamu walikuwa 1000. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu walipambana, lakini ilikuwa ni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Na lengo haikuwa kwa ajili ya dhulma, ilikuwa ni kuzuia msafara wa Abu Sufiani ambaye alitaka kufanya fujo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha Waislamu watoe, akasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiingize wenyewe kwa mikono yenu katika kuangamia. Wafasiri wakasema ni adamul infaqi, kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua maswahaba wako 313 akapangilia watakula nini, ama watafunga, watafuturu nini, kwa sababu huwezi kuwa na kundi la maswahaba 313 wanapambana katika vita, wewe utawalisha nini na wewe ndio kiongozi? Kwa hiyo lazima upangilie uchumi. Kwa hiyo watu walitoa, baada ya kutoa wakaifuata kauli ya Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Watu wakatoa farasi, wakatoa silaha, Uislamu ukashinda. Abu Sufiani akashindwa, mpaka leo Uislamu upo. Nimekusudia leo kuzungumza kwamba tuna jambo, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu ametueleza kwamba kuna jambo la sensa huko mbele mwezi wa 8. Sisi Waislamu tujue kwa maana haya majambo yapo, Uislamu unakubali. Wewe hauwezi kuishi na familia yako haujui tupo wangapi, unatumia kiasi gani. Hakuna Uislamu wa hivyo. Lazima Waislamu walijijua sisi tupo wangapi, tunahitaji kiasi gani, mahitaji yetu ni kiasi gani. Ndiyo maana Waislamu wakashinda, na Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, kama mtakuwa hamtoi mtakuwa na dhiki na mtapigwa na mtashindwa. Kwa hiyo inshallah tuliitikie hili zoezi la sensa sisi kama Waislamu, kwani Uislamu unakubali haya majambo yote yanafaa. Kwa kumalizia tu, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amjalie rais wetu, mama yetu, mpendwa wetu, yeye makamu wa rais na waziri mkuu, Allah awape afya njema na taufiki ya kutuongoza katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Lakini pia bila ya kumsahau kiongozi wetu, shekhe wetu mkuu, Mufti, Samahatu Mufti, huyu ni mlezi wetu, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya na salama. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.